Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Ndugu yangu katika iman, wengi kati yetu tunapitia changamoto, tunapitia matatizo sampuli sampuli. Kuna wale ambao ni wagonjwa wako katika vitanda, kuna wale ambao vile vile ni wagonjwa wako na maradhi ambayo ni hatari, na kuna wale ambao wamefiwa na vipenzi katika familia, kuna wale ambao riziki zao zimekuwa kidogo ambazo haziwezi kuwakimu katika maisha yao, na matatizo mengine na mengine. Lakini ndugu yangu katika imani, leo nimependa nikujieni na bisharatun adhimatun min Allah subhanahu wa ta'ala, niwajieni na bishara iliyokuwa njema ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, basi kwa hakika kila zito huwa linafuatwa na jepesi, na hakika kila zito linafuatwa na jepesi. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia yusra kwa maarifa. Maarifa ni neno ambayo limekuwa na alif na lam, na ukiangalia katika neno la yusru halina alif na lam. Katika kilugha ili moja linaitwa maarifa na lingine ni nakira. Na maarifa siku zote huwa inatoa maana ya specific thing, yani kitu kimoja au maalum ambacho kinajulikana. Lakini tunapozungumzia nakira ni jambo ambalo yani halijulikani au ni jambo ambalo linaweza kuingia vitu vingi. Kwa hivyo ulama wakastambit, wakatoa faida katika ile jinsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia katika aya hii kuonesha kwamba inapokuwa tatizo ni moja ambalo linajulikana, tatizo lako ni specific tatizo, basi yusra, basi uwepesi wake unakuwa mwingi zaidi ya nini? Ya matatizo. Ndio maana Mtume SAW sallam akasema katika hadithi yake, asema lan yaghliba usrun yusraini, kwamba siku zote haitoweza kwamba lile zito liweze kushinda mepesi mawili. Kwa hivyo maana yake inapokuwa limekuja zito, basi kuna mepesi imma mawili au na zaidi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Halafu vile vile ningependa nitoe tanbihi au tahadhari katika hali hii napokuwa tumekumbwa na matatizo, kwa sababu napokuwa tumekumbwa na matatizo, hii ndio nafasi ambayo anaichukua sheitani kuweza kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kukupa zile fikra ambazo ni mbaya mpaka kiasi cha kwamba wengine wakaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutanabahi kwamba tunapokuwa katika matatizo, basi tujue shetani ametuzunguka na anataka kututoa katika nini? Katika msimamo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tufahamu katika kila tatizo Muislamu anaposubiri kuna durus, kuna lessons, kuna mafunzo tunajifundisha. Katika funzo la kwanza ambalo Muislamu akikumbwa na tatizo kisha akasubiri, katika funzo la kwanza ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ajiri. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Vile vile katika mafunzo ya pili ambayo yanapatikana katika mtu kusubiri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe makosa yake. Ndio imekuja katika ile hadithi, ma yusibu almuslim, basi hakumbu Muislamu na matatizo na hamu isipokuwa illa kaffara Allahu biha khataya, isipokuwa Mwenyezi Mungu Anafanya anamsamehe makosa yake. Vile vile katika jambo la tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo anatufundisha katika subra ni kwamba thiqatu biwa'dillah, kwa sababu kuna ile trust ambayo inapatikana kwa yule mu'min juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akitarajia kwamba huku kusubiri kuna ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameiahidi katika ile aya aliposema kila penye zito pana nini? Pana wepesi. Na vile vile jambo la lingine ambalo tunajifundisha katika kusubiri, kuna tafaul, kuna kule kupiga fali. Na tunaposema kupiga fali ni ile kinyume na kutia nuksi, yani kudhania kwamba kuna nuksi. Kwa hivyo mtu ambaye anapiga fali na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anaidhania yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mazuri. Na vile vile jambo la mwisho ambalo na faida ni kwamba tunajifundisha amal, tunajifundisha kule kuwa na hopes, kwa sababu tuna hope kwamba haya matatizo ambayo tuko nayo si ya kudumu, yataisha, na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyaondoa atatucompensate na mazuri na ajiri nyingi ambayo haina mfano. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.